Somo letu la saba alizungumzie tena magonjwa, pamoja na somo letu la kuhitimisha siku ya leo. Tuliona ni namna gani sasa tunaweza kuwafikia matabaka yote ya watu. Katika utimilifu wa injili yetu, Mungu anatuita kwenda. Agizo letu ni moja. Mungu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na hivyo agizo letu na mwitikio wetu katika agizo la Mungu ni moja, nitakwenda, nitakwenda. Na hivyo kama kanisa, viongozi wetu wanafanya kazi iliyo nzuri ili kuandaa mikakati ambayo tutaweza kutimiza hizi njozi za kanisa yetu. Tuliona kuna namna nzuri sana ambayo tunaweza kuwafikia watu ambao hawajamjua Mungu. Njia ya kwanza tuliyoitazama ni njia ya mahubiri ya hadhara katika mikutano mikubwa na midogo, ambao kila siku katika vyombo vya habari, Hope Channel Tanzania, Hope Channel Radio na redio nyingine ambazo zinarusha mahubiri haya, na pamoja na kanisani hapa tulikuwa tukisikia mahubiri mengine, na nje tunafanya effort na namna zingine. Ni namna ya kuwafikia watu ili wamjue Kristo. Hivyo njia ya kwanza ambayo inatupasa kuifanya kama kanisa, baada ya kulishwa kiroho tukashiba, baada ya kushika amri za Mungu na kuwa na afya iliyo nzuri, ni kufanya mahubiri katika mikutano mikubwa na midogo. Pamoja na mahubiri, tutalazimika kusambaza na vitabu. Vitabu vinagusa zaidi. Wapo watu ambao hata kama hatasikia neno au akisikia hapo hapo akasahau, atalazimika tena kusoma kitabu, na taratibu taratibu Roho wa Mungu akimsaidia kitaweza kumuonesha upendo wa Mungu. Jiulize, tunapotafakari hizi njia ambazo tunafikia watu, nitakwenda, utakwenda kwa namna gani? Njia ya pili ambayo tuliona kwamba tunaweza kutimiza huu ujumbe wa nitakwenda ni katika taasisi zetu za elimu. Zipo shule nyingi za Kiadventista Pasuto kama Palane, Suji na Chome, zipo nyingi tu tunazozifahamu, ambazo hizi kwa njia pekee zinagusa maisha ya vijana, na kadiri kila siku wanapokuwa akiingia katika shule zetu, kuna muda unaotengwa kwa ajili ya neno la Mungu. Hivyo katika vyuo vyetu pia, kama chuo cha Arusha cha Kiadventista, kama chuo cha Kabuku, kile chuo cha ufundi, vijana hawa wanapata elimu iliyo nzuri. Lakini tukaona katika njia hii pia, so watu wote wanaweza kufikia na kurudi katika kupata elimu ili wapate neno la Mungu kwa namna hiyo. La kwanza tuliona ni mahubiri. Mahubiri sio wote wanaokubali pia kuja katika mikutano yetu. Wapo wengi wamezuiliwa kwa namna moja au nyingine ili wasije kwenye mikutano, lakini pia watu wa umri mkubwa hawawezi kurudi katika shule zetu. Wanapokuja kupata elimu ya kidunia, tuweze kuwapatia elimu ya kimbingu pia. Tukaona kwamba ipo njia tatu ambayo tunaweza kuifanya, ambayo ni ya pekee, ambayo itagusa maisha ya watu wote waweze kumtazama Kristo, na hii sio njia nyingine bali ni kupitia huduma za uponyaji, kupitia huduma za uponyaji ambazo vijana wanaugua, watoto wanaugua, watu wazima wanaugua, na dunia yetu kila kukicha magonjwa yanazidi kuongezeka, ikiwepo korona, ukimwi na magonjwa mengine kama hayo. Hivyo akasema, tuliona kwamba huduma ya uponyaji inatajwa kuwa ni mkono wa kuume wa Injili. Hii ikithibitishwa na neno la Mungu tuliloliona katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 24 na 25 ililosema, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea watu waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupooza, akawaponya, na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu, Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Hivyo huduma hii ya uponyaji imeleta mguso wa pekee katika maisha yote. Tunamwona Kristo aliye mwanzilishi wa Injili akitumia hii njia na kuwapata watu walio wengi. Hivyo kanisa likakaa na kuanzisha sera mpya, njozi ya mabadiliko katika miaka hii mitano kuanzia 2021 mpaka 2025, ni namna gani tutagusa maisha ya watu wote, pamoja na kuendelea na mahubiri, pamoja na kuendelea na kugawa vitabu, pamoja na kukuza sekta ya elimu na kuendeleza shule. Tuna haja ya kufufua vituo vya afya ili vifikie hadhi ya hospitali, zahanati zifikie hadhi ya kuwa vituo vya afya, tuwe na vifaa vinavyokidhi mahitaji. Katika utangulizi tuliona kitu kimoja kwamba tulikuwa taasisi ya kwanza ya kidini kufungua vituo vya tiba hapa nchini. Tuliridhika na vituo vidogo vidogo vya kutibu magonjwa ya watu wa kawaida kwa muda mrefu.
Tunapaswa kumwomba Mungu atusamehe, na hivyo tunapaswa kuanzisha huduma za upasuaji wa ubongo, moyo, figo, kupandikiza urojo wa mifupa, retina na zinginezo, ndizo kiwango chetu kwa sasa. Na hivyo tunapaswa kuunganisha nguvu yetu ili tuweze kufungua njia watu wengi wakamuone Kristo. Wanapopata utabibu wa kimwili, tuwaelekeze kwa tabibu aliye mkuu. Anapokuja akiwa anaumwa, akipona, ukimwambia neno la Mungu, bila shaka pia atalipokea. Tukaona tunahitaji sana wataalamu wa afya, sio anayeenda kwa ajili ya mshahara, bali aliye na roho wa Mungu. Tukatazama kisa cha Yusufu aliye tayari kujikana, kutunza hazina yake nzuri wakati chakula kikiwepo, ili baadaye awagawie wahitaji wakati ambapo hakutakuwa na chakula hicho. Tunapaswa kutengeneza vituo vyetu vya afya na hospitali ili watu wengi wamuone Kristo katika namna hiyo. Na leo somo letu ni fupi, na tunapoenda kuhitimisha, nianze kuandaa kwa ajili ya kuandaa sadaka yako ili tukamilishe kituo ambacho tumekisema sana kwa wiki nzima cha Kasamwa, ambayo ni zahanati ilianzishwa mwaka 1966 na mtumishi wa Mungu aliyejitolea nyumba yake kupitia wainjilisti wa mishonari ambao majina yao yalikuwa ni Jeremia Opurukwa na mke wake aliyeitwa Mwanamkono, ambao walikusafiri hatimaye wakafika kule mkoani Geita, sehemu moja inaitwa Kasamwa. Walikuwa hakuna kanisa la Adventista Sabato, wakaingia katika nyumba ya mtumishi mmoja aliyewapokea aliyekuwa anaitwa Mzee Wilson Buruma, ambaye alijitolea nyumba yake kwa moyo kuwa kanisa pamoja na kituo cha afya. Kupitia kituo cha afya ambacho kiliendeshwa na wao na familia wa missionary ambao walikuwa muuguzi na daktari, kuna makanisa mengi sana yalizalishwa. Miongoni mwa kanisa haya katika yaliyozalishwa kutokana na zahanati hii ilikuwa ni haya yafuatayo: Nyaseba, Mnekezi, Geita Central, Mbugani, Betheli, Mkolani, Gosheni, Kisiwani, Nyarugusu, Katoro, Beroya, Mzetuni, Rwangasa, Butunde, Ngusu, Bugarama, Bukoli, Mwaturole, Muungano, Sayuni, Sinai, Kakoro, Nzera, Kome, Kakubiro, Nyawirimwa, Kasoro, Chikobe, Sengerema, Busisi, Nyaherwa, Katunguru, Kamanga, Kahunda, Bupandwa, Mhela, Nyakalilo na mengine mengi. Haya yote yalianzishwa kutokana na zahanati hii ndogo ambayo ilianzishwa na mishonari wawili na mafanikio ya mzee Wilson Buruma ambaye alitoa nyumba yake kwa ajili ya kuanzisha zahanati, lakini kuwa wachache wakapatikana, ikawa kanisa na baadaye makanisa hayo yote yakapatikana. Pengine bila injili ya kupitia uponyaji haya makanisa yote yasingezaliwa. Leo tunafurahia kwaya ya Nyarugusu, vijana wakiimba vizuri, lakini yalikuwa ni matokeo ya watu hawa ambao walijitoa kwa moyo sana bila kujali changamoto katika mwanzo wao, wakafikisha injili katika wakati wao. Wapo viongozi wetu kwa wakati wao katika ukanda wa Nyanza, ukanda wa dhahabu, inaitwa ni field ya Nyanza Gold Field, Nyanza Gold Field ambayo kwa kifupi inaitwa NG. Yes, yeah. Ngoja tutaiangalia vizuri. Ambao kupitia hiyo makanisa mengi yamezaliwa na hivyo injili ya Mungu kusonga mbele. Lakini tunaona kwamba viongozi wapo waliosimama kikamilifu kwa ajili ya kusimamia huduma hizi na kusonga mbele. Katika conference hii tunamuona viongozi wa conference na viongozi wa field katika ukanda wa dhahabu wenye viti kwa zamu zao, wakati huo ikiitwa South Nyanza Conference, ni pamoja na Silas Magembe, Timothy Hume, Haruni Mashigangi, Rashid Tenga, Lameki Mwamkonda, Jacob Gagi, Suleiman Mange, David Makoe, Joseph Bulengela na Sadok James Butoke. Hawa kwa nyakati zao walifanya iliyo kusudi lao ili kuboresha kituo hiki cha Kasamwa, na hatimaye sasa hivi iko ni zahanati inayotenda kazi miaka 55 sasa tangu mwaka 1966. Na hivyo tunalo jukumu mimi na wewe kusapoti kazi hii ili iweze kusonga mbele, tuweze kuwafikia watu wengi sana wakaweze kumwona Kristo. Hivi karibuni Mwenyekiti wa North Tanzania Union Conference Mchungaji na Dr. Godwin Lekondayo akiwa katika mkutano mkubwa wa wainjilisti wa kugawa vitabu katika jimbo la Nyanza, ukanda wa dhahabu, alishirikiana na viongozi hao wa uinjilisti wakanunua gari ya wagonjwa maarufu kama ambulance, ambayo sasa iko kituoni Kasamwa ikisaidia wagonjwa kusafirisha pale ambapo magonjwa yao yanashindwa kutibiwa katika zahanati hii. Pia tunacho kituo cha afya kinachojengwa Geita mjini, sehemu inaitwa Magogo, ina vyumba 54. Tunapaswa kuipaua, imefika katika lenta, inapaswa kupauliwa na ianze kazi mapema. Inahitaji vifaa na wataalamu wa afya. Tunachowiwa ni kuwafikia hawa watu, kila mtu atoe sehemu yake, kama jinsi ambao hawa wazee na wamishonari walijitoa maisha yao kwenda kufanya kazi ya Mungu. Tunapaswa na sisi kugusa ili Mungu akaweze kuona hata tuacha bure. Neno la Mungu linazidi kutukumbusha kwamba tutakapotoa, tutakapofanya kazi ya Mungu ni hakika. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Hakuna gumu ambalo Mungu hawezi. Unapogusa, tuna goli la shilingi milioni 120 katika conference yetu. Tathmini ndogo, 20% ya washiriki wetu wakianza kutoa kuanzia 2000 na kuendelea, tunaweza kufikia goli letu la shilingi milioni 120 ili tukaweze kupaua hii jengo katika kituo chetu cha afya kule Magogo Geita mjini kiweze kuanza kazi. Tulikuwa na fungu kuu ambalo mtumishi wa Mungu Mama Pasta ametusomea, ambalo Yesu Kristo alipokuwa akiendelea na kazi yake, alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje, akatwaa babaye yule kijana, mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana, akamshika mkono kijana, akamwambia maneno haya, Talitha kumi, tafasiri yake msichana nakwambia inuka. Tuna mambo machache sana ya kutambua katika fungu hili. Katika Marko 5 mstari wa 39 na 40 inatupatia mambo machache ya kiroho ambayo tunapaswa kuyatafakari na tukayaweka katika utendaji ili kuboresha vituo vyetu vya afya. Zahanati ziwe vituo vya afya na vituo vya afya vifikie hadhi ya kuwa na hospitali. Jambo la kwanza, kijana hajafa bali amelala. Miaka 55 tangu zahanati hii ya Kasamwa ilipoanzishwa inasubiri mkono wako. Haijafa, ingali ikitenda kazi, ila sio kwa kiwango chake. Hivyo tunapaswa kila mmoja, mimi na wewe, kushikana mkono ili kuinua sadaka yako kwa ajili ya kuinua kituo hiki, zahanati hii ya Kasamwa iweze kufikia hadhi ya kituo cha afya. Jambo la pili ambalo tunaona ni kuwatoa nje wote. Kuna watu wanapaswa kutolewa nje, kuna vitu vinapaswa kutolewa nje ili kazi ya Mungu iweze kufanyika. Tunapaswa kumruhusu Yesu atoe nje roho mbaya, roho ya unyimivu itolewe nje, uchoyo utolewe nje, wivu utolewe nje. Mioyo yetu ndipo itakuwa salama na kuweza kuibariki kazi ya Mungu kupitia uponyaji. Kazi ya Mungu haiwezi kwenda pasipokuwa umegusa na mimi nimegusa. Hivyo tunapaswa kutoa nje wivu, roho mbaya, uchoyo. Mungu anabariki wale ambao wanatoa. Mkono unaotoa ni kama mfereji. Mfereji usiotoa ambao kazi yake ni kupokea utaisha tu. Lakini pale unapopokea na kutoa kwa kazi ya Mungu, lazima utabarikiwa, na ni ahadi ya Mungu kwamba tumjaribu tuone hakika kwamba hatafungua milango ya mbinguni, na anaahidi kwamba atafungua na kutumwagia baraka za kutosha hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa nini usimjaribu mchana huu Mungu kwa kutoa sehemu yako ili tukaweze kumaliza kazi kwa njia ya utabibu, ambapo tunaona kila siku magonjwa yanaongezeka. Zamu hii tunao mkoa wa Geita, zamu yetu pia itafika katika eneo letu, hivyo tujiandae. Jambo la tatu ambalo tunalipata katika fungu hili, akatwaa baba, mama na waliokuwa pamoja naye. Hivyo tunapaswa kutwaa roho ya uinjilisti, roho ya uinjilisti katika mikutano yetu. Ondoka, nenda kafanye kazi ya Mungu. Katika huduma ya afya hautakuwa muuguzi, hautakuwa daktari. Ukitoa fedha yako itafanya sehemu katika kituo kile. Roho ya utumishi hunena baraka na si kulaumu. Huwaza kutoa wala sio kuchangiwa tu. Huwaza ukarimu na zaidi ya kukarimiwa.
Tujifunze kwa Bwana anavyotubariki, na hakika hii ni zamu yetu pia kuibariki kazi ya Mungu, na hivyo kuchangia kituo hiki cha Kasamwa pamoja na kituo cha afya cha Magogo kule Geita mjini, ili ziweze kumalizika, watu wa Mungu wakapate tiba, ili wakaweze kupona afya zao za kimwili wanapompokea Kristo kama tabibu wao wa kiroho. Karibuni tumpatie Mungu utukufu katika matoleo ya sadaka ili kuharakisha ujenzi wa kituo cha Kasamwa na Magogo. Unga msafara huu ambao pia unaweza kuimarisha imani za watu wengi, ili wengi wakaweze kumuona Yesu, wakutane na Yesu kupitia vituo hivi, ili tumalize kazi na hatimaye twende nyumbani. Lengo letu ni kumaliza kazi, na tumeona kwamba kazi hii ina njia nyingi za kuwafikia watu wengi. Mbali na mahubiri ya hadhara na mikutano mikubwa, tuna namna pia kusambaza vitabu. Sambaza kitabu usiache. Tuna namna ya kupeleka watoto wetu katika shule za Kiadventista. Mshauri na rafiki yako kujiunga katika shule ya Kiadventista na kupeleka watoto wake. Lakini huduma iliyo kuu na inayogusa wengi ni huduma ya uponyaji. Ni huduma ambayo ni mkono wa kuume wa Injili. Tutagusaje kama sio wauguzi ambao wamejitoa kuingia katika afya katika kanisa? Tutagusaje kama sio madaktari? Tutagusaje kwa namna ambayo sio kwa kutoa fedha zetu, ili tuweze kumalizia majengo haya, ili kazi ya Mungu ikaweze kuenezwa. Kwa wale ambao watakuja kupata huduma, watapata pia na neno la Mungu. Tunapaswa kuwafikia walio kifoni. Wimbo wetu namba 56 tutaenda kuimba pale kila mtu atakapokuwa akishika mfuko wake. Usichague noti, leta kwa ajili ya kukamilisha kazi hii. Leta hii ili Mungu aweze kuibariki kazi hii imalizike, watu wengi wakaweze kumwona Mungu anapokuja katika uponyaji. Tutaimba, karibuni. Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoeni, Mungu yupo huwangojea, na ndani ya moyo wa mwanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa walio kifoni, waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea. Beti wa nne. Walio kifoni nenda waponye, kazi yetu zawadi iko, nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute kwake. Barikiwe sana kwa huduma ya matoleo. Hata kama umegusa kwa kidogo, labda hukuwa na taarifa, mchana boksi letu bado litakuwepo. Unaendelea kutoa na kuchangia, humchangii mtu. Hivi vituo vya afya sio vya mtu, ni namna ya kugusa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunapasa kwenda na agizo hili la kwenda kwa ajili ya wokovu wa watu, sio kwa mtu mmoja, sio kwa viongozi, sio kwa namna yoyote. Kila mtu Mungu amekupa agizo la kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Tunapaswa kwenda kwa namna mbalimbali. Hivyo tunapoelekea mwisho wa somo letu, uongozi wa kanisa utapanga namna njema ya kuwa na maswali kidogo kuhusu mada zetu ambazo tulikuwa nazo. Pia tunao wataalamu wa afya kutoka Chuo cha Huruma watakuwepo mchana wakitubariki kwa kujibu maswali yetu endapo tutapata nafasi. Hivyo nawaalika wote mchana tukutane, na tunapoenda kuhitimisha somo letu, Nitamuomba mme wangu ambaye amekuwa mbaraka sana kwangu, amekuwa akinitia moyo ili niweze kusimama mbele yenu, maana nilikuwa na hofu sana. Hivyo atakuwa akitufungia kwa ombi, na niwakaribishe mchana. Mbarikiwe sana.
Omba namwambia unaweza. Hata leo wakati amesimama hapa nimefanyia songa mbele. Kama kweli ameweza kumbariki. Amen. Sana tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ukuu wako wote katika ibada ya leo. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kujifunua kwetu kupitia huduma za afya. Tunakushukuru kwa juma zima ambalo umesimama nasi kupitia kwa mtumishi wako. Sauti ya kuokolewa na kuponywa tumesikia. Lakini pale tutakapokusudia kubadilisha mitazamo na tabia zetu, Mungu wetu tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Tunakushukuru kwa ajili ya washiriki wote. Zaidi ya yote tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amekuheshimu nawe umemuinua juu. Sauti yako tumeisikia. Endelea kutubariki sote kupitia jina lake Yesu. Amina.
Amen.